Kwa jina naitwa Bugingo wa Bugingo, ni afisa maliasili wilaya Nyasa na pia ndiye mratibu wa FORVAC wilaya Nyasa ambaye inasimamia swala la FORVAC, upandaji miti na uhifadhi wa misitu. Hapa tulipo tuko kijiji cha Mkali A. Mkali A ni kijiji ambacho mojawapo ambacho kiko ndani ya mradi wa FORVAC. Na Mkali A ni wapandaji wa miti, na miti wanayoipanda ni misaji au Tectona grandis, kwa jina la rais wanaita mitiki, ambayo imezoeleka katika sehemu nyingi. Na hili ndio shamba ambalo leo tunataka tutoe mfano jinsi gani ya kupanda mitiki, upimaji, uchimbaji wa mashimo hadi upandaji. Miti ya mitiki hatupandi miche kama miche, tunapanda vikonyo. Ni kama kikonyo cha mbegu kama mnavyoviona. Tulipanda mbegu ikachipua ikakua, kwa hiyo tukang'oa tukakata yale majani. Kwa hiyo tumebakia na hivi mizizi yake ni mzizi wa mtiki. Kwa hiyo unapotaka kuipanda shambani lazima ufate taratibu. Hilo shamba lisafishwe kama mnavyoliona hapa lilivyosafishwa, na alafu lipimwe kwa kufata vipimo. Mtiki toka mtiki hadi shimo moja hadi shimo jingine tunafanya mita 3, na hiyo inakuwa ni square, yani ni mraba, inapandwa katika mraba, kwamba mita 3, urefu mita 3, upana mita 3. Kwa hiyo ndivyo tunavyopanda. Na ukishapima mnaweka alama na baadaye mnachimba mashimo kama mnavyoyaona yalivyochimbwa tayari. Na katika upandaji kwa hiki kikonyo, hii hapa ndo mzizi wa mtiki ambao tunatakiwa tuupande. Labda nichukue huu ambao tunatakiwa tuupande. Sasa tutaupandaje? Unaangalia mzizi ni wapi, chini ni wapi, ukichipua unachipulia wapi. Na ukiangalia mzizi ni huku chini, huku ndo mahala ambako ulikuwa umeweka majani. Kwa hiyo utaupandaje sasa? Kwenye shimo lako utauchomeka ndani ya ardhi, unaacha nchi moja juu ya ardhi ili kusudi mti huu ukichipua, basi huo mti uweze ukagusa na udongo. Na ndio lengo kwamba ukigusa udongo, sababu kama utaacha sehemu kubwa kama hii ukatokea ukachipua kwa eneo la juu, maana yake huo mti bado ni tatizo, uchipuaji wake hautakuwa mzuri na ukuaji wake hautakuwa mzuri. Kwa hiyo unaweza kukanyuka, aidha upepo ukaja ukalivunja lile tawi. Kwa hiyo unatakiwa uache nchi moja juu ya ardhi ili itakayochipua basi aidha itokee chini ya ardhi au itokee juu ya ardhi pale pale, na ile mizizi itaweza kwenda hadi chini ya udongo. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, uhakikishe uishindilie kwa makini ili iweze udongo uweze kushikamana na huu mzizi.